Hela zao ziko wapi?
Mheshimiwa Mwenezi, hivi viwanja vilipimwa mwaka wa 2014-16 huko.
Walichanga hawakuchanga?
Kipindi hicho mimi sikuwepo, lakini walichanga.
Walichanga. Hela zao ziko wapi?
Hela zao kwa sasa tumewatafutia viwanja mbadala ambavyo tulishatoa na matangazo.
Vile viwanja vyao vimeenda wapi walivyochanga ili wapimiwe?
Kwa kipindi kile kwa eneo la Ukuni,
Vimeliwa na bahari.
wakati wanachanga walikuwa na, kipindi cha zamani kulikuwa hakuna mfumo. Kwa hiyo wanaweza kuomba watu 4,000 alafu viwanja viko labda 200 au 300. Kwa hiyo viwanja vya Ukuni vilishagawiwa na kuisha. Kwa hiyo mimi nilivyofika nikakuta hilo tatizo.
Wamegawa vimeisha au mmegawiana?
Hapana, nilivyofika nilikuta hilo tatizo lipo tayari.
Ehe, hiyo ndio ukweli huo.
Kwa hiyo nilichokifanya
Kwa sababu kuna watu wengine wananchi hao kwa sababu hawana watu wanagawiana wenyewe, alafu wale wenye haki wanawapa viwanja vya kwenye mabonde, vile viwanja vizuri wanavichukua, alafu baadaye unaambiwa viwanja vifanye nini? Aya, mkurugenzi tuambie, hivyo mlivyo navyo mnavyotaka kuwapa, mnawapa lini?
viko tayari, na hata akifika ofisini Jumatatu atavipata, kwa sababu tulishatangaza mpaka kwenye website yetu, tulishawaita wananchi ambao walichanga na hawakupata viwanja wafike ofisini wapate viwanja vyao.
Aya, CCM oye!
Mheshimiwa
Unajua idadi yao
Idadi yao walikuwa ni 1010, lakini ambao wamefika mpaka sasa hivi na hivyo viwanja 1010 tumeshavitenga.
1010
Walikuwa 1010 ambao waliochanga, lakini viwanja vyote 1010 tunavyo.
waliochanga. Hawa waliokula hela zao wako wapi?
Kwa kipi
Waliofanya wasipate hivyo viwanja vitakiwa kutolewa.
walichanga, lakini viwanja havikupatikana, ndio maana tumewatafutia viwanja mbadala.
Mnachangishaje watu bila kuwa na viwanja?
Hiyo ilikuwa mwaka
Yaani unapokeaje mchango wa mtu kwa ajili ya kiwanja afu huna kiwanja?
2014-16.
Unatakiwa kuwa na majibu. Unajua wewe haukuwepo.
Kwa sasa tumewatafutia viwanja mbadala ambavyo ndio hivyo viko Makurunge, viwanja 1010. Kwa hiyo mwananchi anayelalamika aweze kuja ofisini Jumatatu tuweze kumpatia kiwanja na hizo silipu zako za kulipa.
CCM oye! Makurunge oye! Sasa Makurunge si ndio kuna mgogoro ule? Kwa hiyo mnawajaza watu wote kule.
Hapana, hilo ni eneo la serikali, tumelipima viwanja karibu ni 2000.
Kwa nini hawa wengine wanaolia mpaka wanalilia ardhi ya Baraza la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar msiwape huko mkamalizana nao?
Hao bado hawajamalizana na serikali. Hao ambao wana haki yao walichanga na hawajapata viwanja ndio tunashughulika nao kwa sasa.
Kwa hiyo hawa hawakuchanga.
Hao hawakuchanga.
Mzee
Ndio mwenyekiti.
anasema kuna viwanja mbadala.
Jumatatu niko ofisini kwake asubuhi.
Sasa waambie wote wako wangapi?
Wako 1010 kwa wale wananchi ambao wamelipa na wana nyaraka. Tulishatangaza na tulishawatangazia kuanzia Jumatatu, kama yupo ambaye ana nyaraka afike ofisi za ardhi Jumatatu kwa ajili ya kupata kiwanja chake. Na huyo hapa tutaondoka naye, afisa ardhi yuko pale kwa ajili ya kuchukua nyaraka zake kumhudumia.
Haya, wale wenzake na mzee wangu ambao walishatoa pesa zao na wana nyaraka rasmi. Hii ndio system ya Samia. Tunamalizana hapa. Mkurugenzi, mimi nitarudi kuomba kula hapa. Atokee mtu asimame kwenye uwanja ya kwamba ni miongoni mwa wale watu 1000 alafu kiwanja chake hakipo. Mzee. Na mzee wangu nisaidie kitu kimoja. Wale wenzako mliochanga nao wote waambie waende Jumatatu wakachukue nini? Dokumenti zao kwa ajili ya kukabidhiwa viwanja vyao. Na wale waliopo sasa hivi hapa, kama taneni hapa hapa, kama ikiwezekana wakafungua ofisi, si muda bado bana. Unaenda kulala una amani na kadokumenti kako, si ndio?
Mheshimiwa Mwenezi, afisa ardhi yuko pale kwa wale wote ambao wana nyaraka waweze kuniona ni wakabidhi kwa afisa ardhi kwa ajili ya taratibu za kupatiwa viwanja vyao.
Ananisikia kule?
Nakusikia baba.
Ehe. Mheshimiwa, mimi nina matatizo. Mbona sauti unanikuta utaniangusha mimi mgonjwa ule, mimi nitampiga.
Msiwasukume. Wananchi tusikizane. Kwa namna mlikuwa mmekaa kule, sasa hivi mmesogea hapa karibu hatua 20.
Unasikia mwishi?
Na mimi naomba nisogee huku nyuma.
Unanielewa mheshimiwa?
Nakusikiza babangu.
Sasa mimi naitwa Mohamed Omari Semindu, mkazi wa kata ya Makurunge.
Wilayani humu.
Hii Makurunge bana.
Huko ndio kwenyewe. Mambo yote yako huko. Sasa tuna eneo letu tangu mwaka 80 na ngapi, sijui na 4 sijui na 5, kuna mwekezaji mmoja akijiita yeye Green Hood, lakini hakutulipa hata senti 5 na hali mna mali zetu. Akaja mwekezaji mwingine anaitwa Sikanda, alikuwa na eneo la Jeneta. Alafu akasema kwamba nachukua na huku pia nitawalipeni mimi. Tukaambia haya. Tukaitwa na mkuu wa wilaya Bagamoyo hapa, wakati ule mkuu wa wilaya Zainabu Kawawa. Tukaongea naye akamwambia mpaka ifikapo mwezi wa 12 kwa mwaka ule uwe umeshawalipa. Mimi sitaki kelele. Tukaona basi labda mambo yatakuwa hivyo, ingawa ilikuwa si haja yetu. Tumekaa, baada ya wiki mbili mkuu wa wilaya yule yule Kawawa katuita tena. Tukaenda kule, anatuonyesha karatasi, mna karatasi kama hii, huyu keshalipa. Manake kamlipa yeye usiku, huyu keshalipa. Sasa nyewe mnadai kitu gani? Mama, si alikubali hapa kwamba hajalipa, imekuwaje? Basi hali hiyo mpaka leo maeneo yetu yamevamiwa na ndugu zetu wengine, mikoroshi yetu imekatwa. Mwenyewe tukienda ukimwambia hapa kwangu anakutokea na panga. Sasa imekuwa shida na sehemu zetu. Nafikiri ni hayo.
Kwa hiyo kuna watu walilipwa tofauti na nyinyi.
Yale maeneo yako mawili, kuna Jeneta na Green Hood. Jeneta watu kawalipa, Green Hood hakulipa.
Haya, kwa mkuu wa wilaya huyu mpya ulienda?
Yupi huyo? Sasa unajua mheshimiwa, wakati mwingine tunakata tamaa kwa sababu wakuu wa wilaya tumeanzia tokea kwa Majidi Mwanga huko kina Kipozi mpaka hadi hivi leo. Sasa hata hapo huyu kwa mkuu wa wilaya aliyopo, mimi nafikiri aliwahi kuja pale pale kijijini, unaona, na alipokuja akawa anatuambia tu hayo maeneo ndio yameshalipiwa. Sasa aliyolipwa ile hela si hatumjui ni nani?
Na wewe mzee wangu unadai shilingi ngapi?
Ha?
Wewe unadai shilingi ngapi fidia?
Mimi sidai hela hivi sasa, nadai eneo tangu mwaka 85 pahali palipothaminiwa miaka hiyo mpaka leo thamani itabakia ile ile. Sasa mimi nataka eneo langu tu kwanza. Wakati wala nisamini na
Weka microphone vizuri.
wakati ule anathamini na mtoto huyo.
Mmoja.
Sasa hivi nina 6 na wajukuu 12, niwaweke wapi?
Aha.
Na 6 watoto na wajukuu 12. Kati ya hao 12 kuna kati ya hao 6 watoto wangu wawili ukimwi umechukua. Sasa nifanyeje? Watoto ninaumie pale. Mmoja hivi sasa yuko kidato cha 4, nasomesha mie. Hebu tizama shati langu lilivyoliwa na panya. Na bado nasomesha mtoto wa kidato cha 4. Sijajua majibu itakuwaje. Dhuluma tunafanyiwa hapa.
Pole baba. Sasa hii mkurugenzi, kwa nini usianzishe mkakati na mkuu wa wilaya?
Nashukuru lakini
Hiyo kata Makurunge mfanyie kazi basi. Inaonekana hii kata na migogoro mingi yani. Sababu mgogoro mwingine wa tatu kwenye hiyo kata moja. Aya, mtendaji wetu wa kata, katibu kata wa chama yuko wapi yule Makurunge? Wewe ni nani? Katibu kata wa Chama cha Mapinduzi Makurunge yuko wapi? Ninachotaka kufanya kitu kimoja. Ninaomba hao watu wenye kata, mkuu wa wilaya nani, mkurugenzi, hebu kutana nao. Wachomoe hapo sasa hivi. Unaona hiyo kelele kule? Nataka kusikia na wewe upande wa kwako kelele hapo. Wa Makurunge, tafuta mahala. Watoto wa Makurunge wa migogoro ya ardhi. Na afisa ardhi huyu hapa, njoni hapa, piteni hapa hivi.
Msiende huko. Makurunge hamwendi huko. Nyie mlioko huko endeleeni. Hawa ni wengine. Aba subirini hapa hapo. Nyinyi piteni hapa hapa. Nani anajibu kibabe? Mkurugenzi. Haya, nawasikiza sasa hivi hapo. Sasa nyinyi ndugu zangu, hii migogoro kama hii, si mnaenda tu kwenye kata mnafanya kikao mnamaliza matatizo. Haya, watu wa Makurunge. Kaeni hapo. Naomba microphone hapo. Wewe Hadija Kopa subiri kwanza. Mpe microphone mtu mwingine. Wapeni wazee hapo. Wewe Hadija Kopa pole.
Naitwa Mohamed Bakari,